Ukiacha eneo la benchi la ufundi kwenye mabadiliko, maandalizi ambayo tunayafanya, tunafanya maandalizi mazuri sana kwenye mechi za kirafiki kuliko kwenye mechi za kimashindano, especially hizi tournament ambazo mnatakia zinaenda kuchezwa kwenye eneo moja.
Mpaka sasa unajua kimya huku kwa wanaume huku tutakuja na penyewe.
Mara nyingi tunafeli. Yani tunafeli sana kwenye hicho kitu. Kwa hiyo mnakuta mnavyoenda kushiriki kwenye hizi mechi za kirafiki, si tuko hapa hapa nyumbani, tunafanya maandalizi superb. Ndio maana tukienda kucheza mechi yoyote hata za kuqualify tunacheza vizuri sana. Tunashinda mechi za kirafiki, tunashinda kwa sababu 99% ya maandalizi tunafanya tukiwa hapa nyumbani. Tukitoka kwenda kwenye tournament ambazo inabidi tukiweke kambi sehemu ndio mechi zichezwe kwenye eneo husika. Sasa tunavurugiwa, sisi ni kuchanganyikiwa. Kwa mwisho wa siku sasa tunakujikuta tunafanya tu mambo alimradi yanaenda yanaenda mpaka muda mashindano unafika, hamna cha maana mlichokifanya. Mkienda kwenye mashindano mnapoteza, mnarudi nyumbani mnasema tunajipanga kwa ajili ya msimu unaokuja. Tuna kauli tunako sisi kanatupoteza sana kwamba tunajifunza. Mpira wa Tanzania kwa level uliofika kwa upande wa wanawake, kwa upande wa wanaume, yani sasa hivi hatutaki kujifunza, tunatakiwa tukashindane.
Tunataka tukashindane.
Hasa hii kauli ya kusema tunajifunza tunajifunza sio kauli bora, na ndio maana leo tumetoka kwenye mashindano ya AFCON tumepata alama moja, tunasema tunajifunza bado, tumepata alama moja. Awamu iliyopita tukupata hata alama moja. Hapana.
Tumalize.